Wanafunzi wa vyuo vikuu umefika ule wakati ambao sasa wanaomba mikopo kutoka Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu hapa nchini, na katika kuomba kwao hiyo mikopo kuna kipengele kinachotaka waweze kubainisha makazi wanayoishi. Limekuwa changamoto kwa kiasi fulani, na kuliangazia hilo tumemwalika hapa kutoka Wizara ya Habari na Teknolojia ya Habari, na si mwingine isipokuwa ni Bwana Arnold. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Mambo yanakwenda.
Mambo yanakwenda vizuri.
Beti, kama anwani ya makazi huna, nakuletea Arnold hapa.
Ndio. Ndio hapa ndio tupate majibu. Of course hii itamsaidia kila mtu, ukiachana tu na kwamba wanafunzi ambao wanapata changamoto katika kujaza hizi fomu, lakini pia hata watu wazima tu wa kawaida wanapitia changamoto hii.
Naam. Naam.
Labda tuanze na hiki ambacho kipo Mkude. Shida kwa sasa hivi ipo katika, yani hasa watu wanalalamika nini kuhusiana na hii changamoto ya anwani kwa ujumla wake, wanafunzi hao?
Asante. Kuanzia mwaka huu wa fedha, Bodi ya Mikopo wameanzisha hiyo wananchi kuomba wanafunzi wanaomba mikopo lakini wanaweka anwani ya makazi. Sio utaratibu mpya, ulikuwepo.
Ndio.
Kipindi hicho tulikuwa tunaenda kwa watendaji, zile fomu wanatujazia, wanabandika picha, wanagonga mihuri.
Ndio.
Na kilichokuwa kinafanyika ni nini? Ni kwamba mtendaji anathibitisha huyu ni mkazi wa eneo langu na mtambua, apatiwe huduma. Sasa hivi ile huduma tunaifanya kidigitali. Na huko kidigitali ndio unakuja mfumo wa anwani za makazi au mnaosikia NAPA, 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 kwa maana ya National Physical Addressing System, ambao ni mfumo ambao ni daftari la kidigitali la wakazi. Mimi na wewe na wananchi wote kwa ujumla tunapaswa kuwa tumesajiliwa katika mfumo huo. Kwa hiyo sasa wananchi sasa hivi au wanafunzi wanapoomba mikopo, moja ya hitaji la msingi ni kuthibitisha ukazi wake. Kwa maana mimi nakaa Mwananyamala, mtaa fulani, mtaa wa Sinza labda kwa mfano Sinza A. Nathibitishaje? Inabidi niombe barua kwa mtendaji. Lakini sasa naiomba kidigitali kupitia simu yangu ya mkononi. Mtendaji ataona ombi langu, ataidhinisha hilo ombi, atanipa mimi nitapata majibu kupitia ujumbe mfupi message kwamba ombi langu limekubaliwa, alafu kuna reference number ambayo inakuwa kwenye barua hiyo ninayoomba, ndio nakwenda kuijaza kwenye fomu za kuomba mikopo bodi. Sasa umeniuliza changamoto inakuwa wapi? Kwa asilimia kubwa changamoto imekuwa ni uelewa. Na kabla ya kuanza kufungua dirisha, kama wizara tulianzisha darasa mtandao. Tulikuwa tunafanya online session kila siku na tukaendelea nayo kwa ajili ya wananchi. Na tulishirikisha, yes, na tulishirikisha wadau ambao tulikuwa tunawalenga wanafunzi.
Hiyo ni darasa kwa ajili ya wananchi.
Kwa mfano hivi vyama vya wanafunzi TAHLISO, tukawashirikisha watu wale wa loan officers wa vyuo, na mara nyingi watu wanapoomba mikopo huwa wanasaidiwa na watu wa stationery, internet cafes. Kwa tukashirikisha na wale ili wapate hili darasa kwamba tunavyoanza katika mwaka huu kutakuwa na maboresho ambayo sasa mwananchi ataomba barua ya utambulisho kupitia mfumo. Na kwa nini tumeweka hayo maboresho? Mtakubaliana na mimi kwamba ukitaka barua ilikuwa lazima uende kwa mtendaji, si ndio?
Ndio.
Lakini inawezekana kabisa wewe ukawa sio mwananchi wa mtaa wa Sinza lakini ukapata barua Sinza. Inawezekana kabisa. Sasa ambacho serikali iliamua kufanya ni kwamba hawa wananchi tuwaondolee usumbufu, tunaboresha utoaji wa huduma kama nchi. Utakumbuka juzi tumezindua dira yetu, si ndio?
Ndio.
Lakini ukisoma dira, ukiangalia nguzo za dira na ukiangalia pia vile vile vichocheo vya utekelezaji wa dira, kuna swala pale la digital transformation, mageuzi ya kidigitali. Lakini wizara inayosimamia mawasiliano pia vile vile moja ya jukumu lake, na juzi tu tulizindua mkakati wa uchumi wa kidigitali. Kwa hiyo utaona tunaelekea kwenye ulimwengu wa kidigitali. Kwa hiyo moja ya huduma ambayo ilipaswa kuboreshwa kwa wakati huu sasa ni utoaji wa barua ya utambulisho wa mkazi kidigitali. Kwa hiyo changamoto ambayo wananchi wamekuwa wanakutana nayo ni uelewa. Wanaingia kwenye fomu ya bodi ya mikopo, anaanza kuomba mkopo. Kumbe anatakiwa kwanza ahakikishe amesajiliwa kwenye mfumo wa anwani za makazi.
Sasa samahani.
Ndio.
Kwa hiyo kwanza kuna mfumo wa anwani za makazi ambao ni tofauti na ule mfumo ambao wanafunzi wanatumia kuombea mikopo.
Ndio. Sahihi kabisa.
Mfumo wa anwani za makazi uko chini ya Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Lakini ule mfumo wetu wa kuombea mikopo ni mfumo ambao unasimamiwa na bodi yetu ya mikopo.
Bodi ya mikopo.
Na wanachokitaka kwenye mfumo wa anwani za makazi ni nini? Mfumo wa anwani za makazi unathibitisha ukazi wako. Ulimuuliza dada hapa, je, nyumbani kwako kuna namba?
Naam.
Ulichokuwa anachothibitisha huyu mwanafunzi ni kusema mimi natokea nyumba, kwa mfano hapa ukiniuliza Azam Media hapa anwani yake ni 260 kama alikuwa haifahamiki, ni anwani namba 260, ni halisia kabisa, ni 260 barabara ya Nelson Mandela.
Ndio. Mfano
Hiyo ndo anwani ya hapa. Sijui pale nje kama imebandikwa au vipi, lakini kupitia mfumo wa anwani za makazi unaweza ukajua. Kwa hiyo mimi kama ni mkazi wa hapa, ninachopaswa kuthibitisha mimi ni mkazi wa nyumba namba 260 barabara ya Nelson Mandela pamoja na kata yangu ya hili eneo.
Nelson Mandela.
Hicho ndo ninachopaswa kuthibitisha. Lakini kabla ya yote mimi napaswa kuwa nimesajiliwa. Sasa utaniuliza wakati gani tunasajili? Kama mtakumbuka 2022 kama nchi, wakati tunaenda kwenye zoezi la sensa, tulifanya operesheni ya anwani za makazi, na ndio kipindi kile tulikuwa tunaandika namba kwenye nyumba, tunaweka nguzo na majina ya barabara kwenye mitaa yetu. Ilikuwa ni operesheni ya anwani za makazi kufuatia maelekezo ya Mheshimiwa Rais, ambayo elekeza kila mwananchi awe na anwani ya makazi katika eneo lake la makazi, la biashara, kwa ajili ya kurahisisha utoaji na ufikishaji wa huduma.
Okay.
Kwa wanafunzi wakati fulani, unajua sote tunafahamu si kila mwanafunzi ambaye anakwenda kusoma katika chuo kilichopo katika mkoa fulani yeye ni mwenyeji wa mkoa husika.
Yes.
Na kwa sababu hiyo hiyo maanake ni kwamba wakati mwingine kumekuwa kuna zile hali ya kuhama kutoka eneo moja na kwenda eneo jingine. Hili linakuwaje iwapo mwanafunzi ameshaainisha ile anwani ya makazi ambayo alikuwa anaishi katika eneo A, lakini anataka kuja kuomba mkopo mfano katika mwaka unaofuata, na yeye sasa ameshahama kutoka katika eneo lile, haliwezi kuleta changamoto kwake kwenye
Asante sana kwa swali zuri. Tunatambua kwamba watu wanahama. Leo nilikuwa mpangaji, kesho nimejenga nikahamia kwangu. Na hivyo kwa wanafunzi pia imetokea. Kuna wengine wako jeshini, kuna wengine walitoka kijijini wako Dar es Salaam na vitu vya namna hiyo. Mfumo wa anwani za makazi kama ambavyo nilisema ni daftari. Kwenye daftari leo nimesajiliwa niko Dodoma. Kesho si nimehama nimehamia Dar es Salaam. Maana yake napaswa kuondolewa pale Dodoma nisajiliwe hapa Dar es Salaam ambapo nipo. Hivyo hivyo kwenye mfumo. Kupitia watendaji wetu wa serikali za mitaa, watendaji wa mitaa, vijiji na kata, kimsingi ndio wanaosimamia hili daftari la kidigitali la wakazi. Kwa hiyo sisi kama wananchi tunawajibika kwenda kutoa taarifa kwa mtendaji kila unapohama na kuhamia.
hapo hapo. Mwanzoni tulikuwa tunakwenda kupata hizi barua physically,
Ndio.
tukafanya maboresho ziweze kuja kidijitali, lakini wakati nahama eneo unaniambia natakiwa sasa kwenda kwa mtendaji kwenda kutoa taarifa kwamba nahama.
Ndio. Ndio.
Hatujafikiria kuboresha sasa hata hayo taarifa hiyo ya kuhama na yenyewe ipite tu huko.
Katika kidigitali.
Asante sana kwa swali zuri. Ukiingia kwenye mfumo wa anwani za makazi, mnaweza mkapata muda pia wa kupakua, kwa sababu ni application ambayo unaweza kuweka kwenye simu yako. NAPA Tanzania, ukaingia Play Store, App Store, ukaweka kwenye simu yako.
Ehe.
Na ukajua kama umesajiliwa kwenye huo mfumo au hujasajiliwa.
Kuna namna ya kuhakiki.
Yes. Kwa hiyo kuna namna kwanza ya kuhakiki. Kabla ya yote kabisa, ukiingia kwenye huo mfumo unaweza kuhakiki.
Haya.
Kwa hiyo ukidownload NAPA Tanzania, ukaweka kwenye simu, utaingia kuna kadi pale imeandikwa jihudumie.
Ehe.
Ukiingia kwenye kadi ya kujihudumia, utaona sasa kuna mambo kama matatu pale. Ijue anwani yako, omba barua ya utambulisho na ona anwani za karibu. Inawezekana huko mahali haujui uko wapi. Yaani umeenda kwenye eneo ni mgeni na haujui anwani ambazo ziko karibu yako ni zipi. Kupitia huo mfumo unaweza ukajua anwani za karibu yako. Lakini vile vile unaweza ukaomba barua na kuijua anwani yako. Labda mimi sijui anwani yangu. Kwa hiyo kwenye huo mfumo utaweka baadhi ya taarifa ambazo ni namba yako ya simu, namba yako ya NIDA au Mzanzibari mkazi kwa wenzetu wa Zanzibar.
Okay.
Kwa hiyo ukiweka hizo taarifa, kama ulisajiliwa, mfumo utakwambia hii taarifa imesajiliwa kwenye anwani namba fulani. Utaijua anwani yako, na kama haujasajiliwa vile vile mfumo utakwambia haujasajiliwa, tafadhali tembelea kwenye ofisi ya serikali ya mtaa. Kwa hiyo kwa msingi huo tunatambua watu wanahama kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine.
Sawa.
Mfumo umeaccommodate, kwa maana kwamba mimi ninapohama naweza nikatuma maombi yangu ya kuhama kwa mtendaji.
Yule ambapo nahama na yule ambaye nahamia,
Ukamtumia huyo mtendaji
kupitia mfumo, nikaomba kuhama kwamba natoka anwani moja na kwenda anwani nyingine, nikamnotify kupitia mfumo. Kwa hiyo atajua Arnold ambaye anakaa kwenye nyumba namba 260 probably ni mpangaji, ame request kuhama kutoka kwenye eneo langu, anahamia kwenye mtaa anakokwenda.
Kama mpangaji
Na yule mtendaji ambaye nakwenda kwake atapata hiyo notification kwenye programu yake, kwa maana kwamba nina mgeni mpya anakuja kwenye mtaa wangu.
Mtaa wangu.
Kwa hiyo ndo namna ambavyo imetengenezwa kwenye mfumo kidigitali kwa lengo la kuondoa usumbufu kwa wananchi.
Shukrani sana Arnold Mkude. Bila shaka Beti, nafikiri sasa hivi wanafunzi hawatakuwa na shida sana
Na wananchi kwa ujumla wake, maana hili swala pia linawagusa, linatugusa sote kwa ujumla wake, maana tunaenda tunasema una apply kitu, unakaa wapi,
na wananchi kwa ujumla wake sote.
Labda kwa kuongeza hapo,
anwani. Kwa kumalizia.
Kwa kuhitimisha.
yes, watu wajue kwamba huu mfumo wa anwani za makazi ni zoezi endelevu.
Aha.
Leo tumelianza kwenye huduma ya kupata mikopo, lakini tutegemee kuliona kwenye huduma nyingine kwamba kila utakapokwenda unaulizwa anwani yako ya makazi ni ipi. Lengo ni kuthibitisha huyu anatokea wapi. Niwape mfano tu ambao watu wanaweza wakaelewa. Kuna mwananchi mmoja alikuwa anaomba mkopo kwenye maeneo yetu fulani ya mipakani, akataka na yeye kuomba mkopo. Ni kweli amesoma shule ya msingi Tanzania, amesoma sekondari Tanzania, sasa anaomba mkopo, lakini mtendaji akamwambia, wewe hauko kwenye daftari langu, sijakusajili kwa sababu uko nje ya mipaka ya nchi yetu. Kwa sababu kule mpakani tuna interact, tunaingiliana. Kwa alisoma na kila kitu huku, kwa sababu tu ya mfumo wa anwani za makazi, basi hakusajiliwa kwenye hilo daftari, ikaonekana yeye si Mtanzania.
Si Mtanzania.
Kwa hiyo inatusaidia pia katika mambo ya namna hiyo, lakini pia nitoe wito kwa wote, kila mwananchi kuhakikisha amesajiliwa kwenye mfumo wa anwani za makazi, uwe mpangaji, uwe mmiliki, uwe mtoto, mtu yeyote kuanzia mwaka 0 mpaka mwishoni anapaswa kusajiliwa kwenye mfumo wa anwani za makazi.
Arnold, shukrani sana na tukushukuru wewe ambao umeendelea kuifuatilia Alasiri Lounge wakati huu. Tulikuwa tuko naye hapa Arnold Mkude, yeye ni mratibu msaidizi wa utekelezaji wa mfumo wa anwani za makazi, Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Kubwa zaidi ilikuwa ni hilo swala la matumizi sasa ya anwani za makazi kwa njia ya kidijitali, tuweze wote kutambulika wapi tunakoishi, pengine itatusaidia sana katika kurahisisha mambo mengi ya kimaendeleo. Jina langu ni Moses Mohamed, pamoja nami ni Betty Omar.